Tunalo jambo kubwa la kitaifa mbele yetu, nalo si jingine, ni jambo la kikatiba ambalo linafanyika kila baada ya miaka 5, na si jingine ni la uchaguzi wa kuchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tunachagua wabunge na tunachagua madiwani. Kwa hiyo tunayo shughuli ya uchaguzi ambayo inafanyika tarehe 29 mwezi ujao. Maana nikisema Oktoba watu wakafikiri ni mbali. Ni mwezi ujao tarehe 29. Nilikuwa naangalia kwenye kalenda, itakuwa siku ya Jumatano kama sijakosea. Niwaombe wananchi, kwa haya niliyoyazungumza, kama tulielewana vizuri tangu mwanzo, kwa haya niliyoyazungumza yote tukayahitimishe kwa kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 mwezi ujao, mwezi Oktoba, kwenda kupiga kura kuchagua rais, mbunge na madiwani tarehe 29. Hakuna anayekuchagulia kiongozi, unamchagua wewe mwenyewe ili aweze kukufanyia haya ambayo nimeyazungumza hapa na mengine mengi, kwa sababu yajayo ndio yanayofurahisha zaidi kuliko hata haya unayoyaona. Wananchi, tuko tayari kupiga kura tarehe 29?
Ndio.
Tuko tayari kwenda kupiga kura tarehe 29?
Ndio.
Mimi taarifa hii na mimi nakwenda kuifikisha kwamba wananchi Chunya wamenihakikishia kwamba tarehe 29, na nimeyasema haya mbele ya viongozi wa dini, mko hapa, na hawa ni wananchi wangu, lakini ni waumini wenu. Kwangu ni wananchi, kwenu ninyi ni waumini. Mmeyasema haya mbele ya viongozi wa dini. Sasa tarehe 29 tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.